Ai, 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 ai. Ose, Ja Rastaman. Ni mimi ni I, Abu Mbaba. Na leo niko pale panaitwa Nimbin. Tumefika, ndio sisi hawa. Kapa kiko hapo nyuma ya tao. So, sikujua kitu ya kuexpect. Hii ni mara yangu ya kwanza huku hivi. So nikaona nimeenda na besta yangu hapo hivyo, ameshaenda mara moja, so tukaenda hivyo huku hivi. Sijui kama umeona hapo hivyo nyuma kuna hiyo graffiti inaonyesha Nimbin, alafu inaonyesha weed, yani ganja. Ganja capital ya Australia ndio hii hapa hivi. Tumefika. Kama unaishi Australia unajua ma story. So kufika sound ilikuwa na shida, so haikuwa inafanya, so hakuna sound. Ndio nimeamua niongee ongee kiasi hivyo hapa hivi. Nilikuwa naongea juu ya kuna kashule hapo nyuma, hapo karibu na car park kuna kashule. Naongelea vile shule iko karibu hapo hivyo, na unajua hii tao inajulikana hivyo, inajulikana kuwa pale pa kwenda kutafuta hizi vitu mpaka wako na festival. Lakini hiyo ingine nitaongelea kiasi. Saa kila September hivi, September, August, wakati kaa huo huwa wana sherekea, ni kusherekea okay, celebration. So culture huko inajulikana hivyo kwamba watu wanaenda huko hivyo. Siku hizi polisi wanajaribu kuzuia kiasi, lakini bado wanajua inajulikana. Polisi wako hapo hivyo, kuna police station hapo hivyo. So hapa tumeingia main road ya hiyo tao. Unajua sikujua kitu ya kuexpect, sijaifika huku. So huwa nilikuwa nafikiria ni ka town kengine hapo kakali, lakini ni town ndogo. So hiyo basi hapo hivyo ni library, yani moving library. Yeah, watu wanaweza kwenda. So hii ni hoteli ya kwanza. Saa hii tumefika a vegan hotel. So hiyo lifestyle ya huko hivyo wanaita mahippie. So hippies ni kitu yenye ilianzia huko hivyo 60s, 50s. Watu walianza hii like freedom movement ya kuexperiment na vitu tofauti. So ganja ilikuwa moja yao. Hapo nimekutana na huyu jamaa hapo hivyo, so aniambia story. Kuna hii duka like umeona vile iko colorful, hizo ndio hippie lifestyle, yani hiyo design hiyo like vile nguo zinakaa hivyo vibrant, vibrations, good vibrations ma vibes. So huyu jamaa aniambia story yake vile amekaa hapo hivyo, amezaliwa hapo, so ni Mwaboriginal. Aboriginal ni indigenous wa Australia. So alikuwa anasema anaishi hapo hivyo huko ng'ambo, so amekaa huko tangu akuwe mtoi. So anajua ma stories za hapo, ndio namuuliza moja mbili, aniambie mambo, ya watu weusi kiasi, mambo ya Bob Marley, vitu kama hizo. Alafu tukaongea nguo kiasi, vile nguo ziko hapo nje. Hii ndio stylo, hii ndio stylo ya huko hivyo. So unaona vile inakaa hapo hivyo, hiyo duka ndio ya kwanza like ukiingia tao kutumia hiyo upande ya nyuma. So hapo anatupea ka recommendation kiasi hivi, alafu tukimaliza hapo hivyo tunaingia kwa duka. Very friendly. So hippie wanajulikana kuwa friendly kwa sababu ni watu wa ku-experiment, very open, mostly open. So hippie pia wanaitwanga kitu kama tree huggers. Tree huggers kwa sababu walikuwa na hug mamuti ndio zizikatwe. So wanapenda mimea, tuseme environment kupreserve. So hivyo ndio wanajulikana. Ilikuwa movement kubwa sana huko US kwa ma 60s, kama umeona hizi ma movies yeah, smoking hizi za ganja zilitokea kwa hiyo wakati, unajua. Alafu spiritual movements mingi zilitokea kwa hiyo wakati pia. Kulikuwa kuna jamaa anaitwa Osho ama Bhagwan Rajneesh kutoka India alifika hivyo. So hizi manguo ziko hivyo, design ni ile environmentally friendly, mostly organic, so cotton na hemp. Hemp kama mnajua iko related na Wajackoyah. Huyo best yangu huyo Wajackoyah. So Bob Marley, unaona like ma design ziko hapo hivyo za ganja tofauti tofauti. So duka ya kwanza hapo, yani ile kubwa kabisa, inaitwa Hemp Factory. So hizi ni duka zingine, so kuna duka mingi hapo hivyo, yani vile wamejulikana hivyo wakaamua hiyo ikuwe kitu yao. So hivyo ndio wameexploit. So karibu kila part, kila pale unaona hapo hivyo ile art iko kwa wingi hivyo, watu wana design na kuuza hapo sana. So ukienda hapo hivyo watu wanakuja kuuliza, "Hey, unataka ma space cake, unataka nini nini," hizi vitu zenye zimewekewa maganja, so vitu za kukula. Kuna pale unaenda hapo Hemp Factory hapo, ukienda wanakupea ile chai ya herbal, alafu kakeki pia ka herbal, kama unajua herb, the herb, you know. So iko hivyo, hiyo culture imeshika sana huko, watu wako na ma stories za vile kulikuwa na mjamaa mu Jamaica huko hivyo ameishiishi huko, so amekuwa mloko kwa sababu alipendezwa sana na vile culture imekuwa embraced. So hizi ma design zenye mnajua Alayane, Bob Marley, yeah. So raga haijafika huko, reggaeton haijafika sana, lakini Bob Marley of course, huyo ndio yeah, unajua kwa sababu ya hiyo hippie movement alikuwa more accepted, ndio akakuwa international artist kwa sababu ya rasta rasta rasta. So tumetembea tembea hapo hivyo, tukanunua vitu kadhaa, nguo, ile makofia, designs tofauti, sunglasses, art stickers wako nazo mingi. So colorful, very colorful, unaona. So ukienda hapo hivyo huwezi kosa kama unatafuta, ukijua vile nasema space cake, space cake kwa sababu inakufanya ukuwe spaced out. You know, I'm spaced out man. Hivyo ndio watu wanaongeanga vile huwa wanaongea wakivutavuta hizo mavitu, unajua kitu kurelax ama kulax vile inaonekana. So yeah, hapo hivyo unaenda vitu mingi unaweza chagua, art iko kwa wingi. So vile tulikuwa hapa hivi kulikuwa na mandarin sikumbuki inaitwaje, lakini ni ile tamu. So kulikuwa na mti mrefu hapo hivyo kando. Kupata hiyo mti, tukaanza kukula hizo matunda zenye zilikuwa hapo hivyo. Wacha jamaa, sijui nini ilikuwa kwa hiyo mti ama ilikuwa tu vibe ya hiyo place, kwa sababu huyu jamaa wangu havuti, na hapo hivyo mi sikuvuta, acha niseme hivyo. So kutoka hapo hivyo, yani tulikuwa kwa mood ingine hapo tamu, pengine ilikuwa full moon, unajua. So.
So hivyo ndio tulienda tukatembea tembea tao hapo hivyo, walikuwa na light show, walikuwa na setup family friendly, so si ile na alafu unaona kuna hiyo Emporium, yeah, unaona vile ma colorful colorful rainbow ilianzianga huko hivyo. So, kwa sababu ya hiyo freedom movement siku hizi imekuwa gay pride, so hiyo ndio wameadopt hiyo rainbow flag, unaona, kwa sababu is more like acceptance. Lakini ukienda hapo hivyo, hizi ma design huwa napenda hizi manguo za huko hivyo, kwa sababu they have a lot more space, unajua. So mi nakaanga kama muhippie, kama umeniona sana nguo zangu huwa zinakaa kiasi hippie, so hiyo ndio style. Tulitembea tembea kiasi huko hivyo, tuka explore vitu kadhaa, tukakula moja mbili hivi. Kuna restaurant mpaka ya Wahindi hapo hivyo, unaweza nunua chakula, burgers ziko.
Love is clean and love is pure.
Kasupa ni kadogo sana, yani supermarket.
And love is a thing that no doctor can cure.
Tuliingia kwa supermarket, lakini unajua ni ka town kadogo, so lakini pia iko na options.
And love is a thing we need for sure. And if you not got it, we got the music calling cure.
Tulijaribu. So mi nilikula matunda sana sana, tukanunua pia vitu za kucheza muziki kiasi, hizi ma design, unajua vile huwa kunaenda vile kunaendanga.
Reach out and touch your music so no matter you're young or old, got many foot on road.
So art na expression, freedom huwa zinafuatana kiasi. So hata 70s, 60s, unajua ile muziki yenye ilitokezea hapo hivyo ilikuwa more relax relax, unajua hiyo design.
Can't wait any longer.
So more fun music, more fun art, vitu kama hizi vitu zenye zimetoka Jamaica pia, unajua vile huwa zinakuanga colorful. More to come, endelea kuangalia, tatoa zingine nikiongelea kiasi places tofauti. Subscribe, follow, hivyo.
Hear the river whisper keenly. See no matter if you're happy, see no matter if you're blue. My love, it a shine on for you. My heart, it a bubble up for you.